Mimi nilikuwa nategemea GB 64 kwa akili yake sasa ni mwalimu angekuja na hoja mezani kwamba Mohamed Dewji alishakabidhiwa uwekezaji kabisa kabisa, Simba ipo katika uwekezaji, kwa hiyo kuna makosa haya, tuna makosa haya, tunaona hafai. Wote tungeunga mkono kama Mohamed Dewji hafai. Narejea kila siku kuzungumza na vyombo vya habari kwamba Mohamed Dewji hapasi kulaumiwa hata kwa sekundi, Mohamed Dewji, kwa sababu bado udhamini, bado ule uwekezaji haujakamilika. Simba ana vipande viwili, kuna kipande cha mwekezaji, kuna kipande cha wanachama. Wanachama wameweka bei gani nani? Yaani mpaka watu waje kumlaumu Mohamed Dewji. Tujiulize mpaka hata na waandishi wa habari. Wanachama bado hata hisa zenyewe hazijaanza pale. Huu mchakato bado hujakamilika pale. Unaenda kumlaumu mtu kaika bilioni 20. Na mimi nanukuu maneno ya kila siku ya mwenyekiti Murtaza Mangungu kwamba hana matatizo na Mohamed Dewji. Ameshazungumza kwenye mikutano kadhaa, na ndio maana na wasiwasi hata huyu na Dr. Mo anapoingia kwenye vikao vile anakuwa kavuta bangi. Watu wakampima akili Dr. Mo. Anaingia kule watu, mwenyekiti anazungumzia kwamba Mohamed Dewji ameshaweka bilioni 20. Ufafanuzi wa bilioni 20 ni kwamba kila mwaka klabu ya Simba inapata bilioni 6 kwa kujiendesha. Sasa huyo mtu mbaya huyo bado hajakamilisha uwekezaji, bilioni 6 tunaitumia ya nani, bilioni nani za Mohamed Dewji. Nani anaweza karani akawekeza zaidi hapo? Walikuwepo akina nani, akina GSM hao. Toka zamani Simba anapita kwenye magumu. Kina Balesa Simba anapita kwenye magumu, walikuwa hawapo. Wakikaa kwenye vikao vyao ambavyo si vya wahuni, wanakaa wapi? Sio wameshavuta bangi zao kule, wanaanza kuna mchina gani fika anaweza kuwekeza katika klabu ya Simba zaidi ya Mohamed Dewji? Wanashinda kuelewa kina Jaji Miayo wale. Jaji Miayo wanamkabidhi certificate ya nani ya uwekezaji Mohamed Dewji. Wale walikuwa wapi? Walikuwa kwenye mkutano. Jaji Miayo anasema tena, Jaji Miayo alikuwa nani, ndio mwenyekiti wa nani wale kamati ile ya kuratibu uwekezaji akisaidiwa na Dabas Ndumbalu, kama ndio habari mkuu mjui. Imefika hatua mpaka anasema vipi, tumekaa zaidi ya miaka 2 tulikuwa tunaangalia hizi hela bilioni 20 Mohamed Dewji anataka kuweka hizi nani kwenye klabu ya Simba zinatoka wapi? Kwa sababu kwa faida ya wasikilizaji kwamba kulikuwa kuna mambo ya ukaguzi wa masuala ya pesa kimataifa, kwamba wanaangalia utakatishaji wa pesa, hizi bilioni 20 salama au zimetoka kwenye unga au zimetoka sehemu gani? Lakini baada ya kuchunguza ndani ya mwaka mmoja na nusu, Jaji Miayo kwenye mkutano na kina Dr. Mwako ndani anasema tunaomba msamaha hawa nani wa wanachama klabu ya Simba, tumechukua muda mrefu zaidi kuliendea ili tukio hili kwa sababu tulikuwa tunakagua, watu wa usalama taifa walikuwa wanakagua. Usizani kama bilioni 20 inaingia katika nchi ya Tanzania watu watakuwa unajua peke yako. Lakini baada ya kukagua pale wanamkabidhi Mohamed Dewji certificate. Na ndio maana tunawaambia watu wachache, na kama kuna baadhi ya viongozi ambao wanatuma wahuni hawa wajue kwamba wanaenda kugharimu klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba walikuwepo wanasheria wa klabu ya Simba, walikuwepo wanasheria wa nani wa Mohamed Dewji, ndio wamefanya organization mpaka wamefikia hatua za awali kuwekeza. Sasa anatokea huyu muhuni tu katoka wapi sijui, hata Ulaya, hata kwenye Ulaya mimi sijui kama ni raia wa Tanzania. Unakuja kuzungumza kitu kikubwa kabisa tena nyuma ya bani ambalo linawadhamini. Hilo ni jambo ambalo limetusikitisha, na ndio maana tunasema vipi, tunashukuru kwamba klabu ya Simba imeshaanza kuchukua hatua na tunataka jeshi la polisi lichukue hatua. Na mimi naenda mbali zaidi, naomba hata TAKUKURU wenyewe wakichukua hichi kikundi hichi wawaulize hela wanapata wapi, kwa nini wanatisha pesa za namna hiyo, kwa sababu tayari wenyewe kwa wenyewe walishagawanyika. Kuna watu wamezungumza kabisa walikuwa wanapewa hela na baadhi ya viongozi, waje katika media wazungumze uchafu huu hapa. Naomba jeshi la TAKUKURU, Musa Misalaba ambao ulitutengenezea klabu ya Simba kipindi kile ambacho kulikuwa kuna uliingia udhamini wa SportPesa, wako wapi? Tunahitaji TAKUKURU waingie katika klabu ya Simba. Huu uchafu uliofanyika leo hii hapa hii, tunataka jibu la TAKUKURU, watupe majibu, ni nani yuko nyuma pazia, kwa sababu sisi hapa ni mashushushu. Katika uchunguzi wetu tunajua kabisa hii klabu ya Simba anafanyiwa fujo Mohamed Dewji, ili mradi asuse. Wakishasusa pale watuletee mtu ambaye ana uhusiano na klabu ya Yanga, hilo tunalijua, na itafika kipindi tutapasua maiki zenu kutaja mpaka majina, hata muogopa mtu. Tutataja majina ya watu ambao wanaendesha nani huu mpango huu hapo. Hatuwezi kukubali kuchafua amani ya nchi ya Tanzania, kwa sababu klabu ya Simba ndio klabu ambayo imeangaza mpaka ligi ya nini, mpaka ligi ya Tanzania.
Wanakuja watu wachache hatuwaelewi. Kama huyo mchungaji huyo, toka lini kwenye mpira? Mbona hatumuelewi? Sisi tuko kwenye mpira toka kina Ismail Aden Rage wako katibu wa DLFA, mchungaji yupo. Tupo kwenye mpira kina Hamid Bakhresa ni mwenyekiti wa DLFA, tupo sisi hapa kwenye mpira. Na mkitaka kujua kama mimi ninachozungumza uongo au ukweli, tafuteni Athumani Nyamlani, makamu aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais, muulize Saleh Abdalla Mwaipaya ni nani na yeye. Katika mpaka njia za kuondoka kwenda kwenye mpira sana nini Nyamlani, tumeshiriki sisi kwenye wilaya ya Temeke. Sisi kwenye mpira tuko kitambo sana. Kawaulizeni akina Dr. Mo, wanafahamu baadhi hata viongozi wa klabu ya Simba wanakurupuka. Juzi juzi hapa Mnandi JR GB 64 walizungumza yani maneno mazito kabisa. Walisemaje? Tunatoa kama siku 5 kadi za wanachama zipatikane. Zisipopatikana tutaitisha mgomo, mashabiki wasiende uwanjani kwenda kuangalia mechi ya Tunisia na Simba. Mashabiki walikuwepo uwanjani kwa sababu tayari ile jambo lilifanya kazi. Leo hii unageuka tena unazungumza, yani ushiki sema yenye mashiko. Inatakiwa usimamie nani kwenye lengo lako. Namuuliza GB 64 na Mnandi JR, kadi zimetoka? Kadi za wanachama zimetoka ambazo mlikuwa mnapigia kelele? Na nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mnazungumzia, ni kama kipindi kile GB 64 ulizungumza kwamba utafanya migomo, watasababisha hata viongozi wa klabu ya Simba wasiingie katika uwanja wa Mkapa pale mpaka ukakamatwa. Leo hii tena yani tayari mambo yameshafanikiwa pale. Washabiki wa klabu ya Simba, wanachama klabu ya Simba tena dunia tunapigiwa simu sana. Tunapigiwa simu kutoka Marekani, Kongo, yani kila sehemu tunapigiwa simu sisi hapa kwamba watu wanalalamika matokeo mabaya yani ya uwanjani. Kwenye matokeo mabaya uwanjani, Mohamed Dewji ashuke kule aje kwa wanachama. Tuulizane hapo kwenye matokeo uwanjani, Mohamed Dewji ashuke kule, ashuke juu kule aje kwa wanachama afanye organize nani wa chama. Tunachojua sisi ushindi, mbinu, yani kila kitu kinachofanyika katika klabu ya Simba kinatoka katika matawi. Tunachoomba viongozi wa klabu ya Simba kama ni weledi, tumeona hili imeshalichukulia hatua, tunataka hatua zaidi za kisheria, na vile vile tunaomba TAKUKURU wajue nyuma ya hao jamaa wanne kuna nani, na kama TAKUKURU wenyewe watachelewa, tutapanda ngazi nyingine zaidi tujiridhishe. Na tunawaomba vile vile baadhi ya mawaziri ambao wenye mapenzi ya klabu ya Simba wasiliache lipite salama ili hapa. Kwa sasa tunaona upande au nyuma mwiko hao mawaziri wao wanajitoa sana kuliko mawaziri wetu sisi. Tunaomba kwa hili jambo hili hapa mawaziri, na kama waziri hujachukua hatua yoyote ya kisheria au ya kutamka, basi achana na klabu ya Simba, tuachie sisi wenye mioyo migumu, tutapambania Simba mpaka mwisho.